It's a Blue Monday, tunakutana kupitia pili moja la kijanja hapa town, nazungumzia E Junction, kuna kukupa la story ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii yo man, kupitia E Junction nitakupa la story kwa uhakika zaidi iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda Unyamwezini kupeleka kufahamu kitu gani ambacho kinafanya vizuri kabisa kupitia Unyamwezini. Leo kupitia zile story ambazo zina bang up kibongo, tunaye Rayvanny Vanny Boy Chui. Tunafahamu kwamba weekend hii hapa bwana kulikuwa kuna tamasha kubwa ambalo linafanya poa kabisa kupitia maeneo mbalimbali. Inazungumzia Fiesta ya mwaka 2022. Rayvanny amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa kupitia A-list ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya poa kabisa, lakini pia ambao walitarajiwa kuweza kuperform kupitia jukwaa la Fiesta ambalo kilele ilifanyika kupitia viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Lakini tunafahamu kwamba Vanny Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye ni mbunifu kupitia show zake. Tunafahamu show ambayo aliweza kuifanya kule mjini Tabora bwana, aliweza kufanya ubunifu fulani hivi wa kinyama kabisa na kubaki kwenye trending kupitia mitandao ya kijamii. Hasa kwa jana bwana, mashabiki wakatamani kufahamu bwana Chui kitu gani ambacho atakuja nacho baki stage, lakini pia mbwembwe gani ambazo msanii Chui ataweza kuzifanya bwana. The time's over. Chui bwana show yake ikaweza kukaribia, lakini akatupeleka kupitia sayari tofauti kabisa, then akaturudisha kupitia sayari ambayo tumeweza kuizoea. Yani Mnyamwenga alitoka mwezini hivi, then akaja kwenye show kutokea mwezini na kuwahi show kupitia viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. E bana, shangwe ilikuwa kubwa sana kwa sababu setup zilikuwa za kinyama kabisa, lakini pia jamaa aliweza kujipangilia, watu wakaanza kudondosha bonge moja la shangwe kutoka kwa msanii Rayvanny Vanny Boy, ama unaweza kumuita Chui. Lakini ukiachilia mbali setup ya show ambayo jamaa aliweza kupanga kuja nao na kufanya mabalaa kupitia viwanja vya Leaders Club, lakini pia tunafahamu kwamba waandaji wa show ya Fiesta lakini pia na msanii Diamond Platnumz ni watu ambao ukaribu wao sio karibu sana. Tunaona ni watu ambao back in the days walikuwa katika ugomvi fulani hivi kuhusiana na mambo ya kimusic. At this time bwana, japokuwa tunaona kama lile bifu design kama limedelay, lakini kuna mambo ambayo yanaonekana yaendi sawa. That's why tukaona wasanii kama WCB Wasafi wote hakuweza kuperform kupitia jukwaa la Fiesta kwa mikoa yote ambayo waliweza kuperform, na mmoja kati ya watu ambao hawajaweza kutokea bwana ni msanii lakini pia mkurugenzi wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz. Hasa kupitia show ile pale Rayvanny aliweza kuleta shangwe tena kwa mashabiki baada ya kuweza kuperform ngoma ambazo ameweza kufanya na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu bwana Rayvanny na Diamond Platnumz bwana wameweza kukutana kupitia joint ya ngoma mbalimbali. Tunazungumzia Tetema, moja kati ya ngoma ambayo ameweza kufanya mabalaa makubwa sana. Nitongoze, oh my god, kila klabu kila chocho tuweza kukutana nayo. Lakini pia kuna ngoma ambayo iliweza kufungiwa Mwanza, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kupokelewa vizuri kabisa. Asa shangwe ilikuwa kubwa kwa msanii Rayvanny kupitia jukwaa la Fiesta Grand Finale kupitia viwanja vya Leaders Club. Yo, unaotazama kupitia Jilunge Media, drop your comment then tuambie bwana, kupitia wasanii ambao wameweza kupanda kupitia jukwaa la Fiesta kwa Dar es Salaam, unahisi ni nani ambaye ameweza kuwa kupitia zile setup, mpangilio wa show yake? Alikuwa Mnyamwenga, Marioo, lakini pia Rayvanny, Jux, wasanii walikuwa wengi sana. Drop your comment then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Money, back again na story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kinabenga? Tunarudi mwanangu kupitia Jilunge Media. Yeah, we back again na ile story ya pili, kitu gani ambacho kinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Leo tunaye Zitto Zuberi Kabwe. Tunafahamu kwamba huyu ni kiongozi kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka kadhaa hivi iliyopita. Tunafahamu bwana, mziki wa Bongo Flava umekuwa ni mziki ambao unabeba hisia kwa mashabiki, lakini pia watu ambao tupo nje ya huu muziki, yani tunautazama nje ya box, yani wasanii kitu ambacho naandika bwana kwa namna moja ama nyingine, design kama wanagusa zile feelings zetu ambazo tunaziwaza till day one. Sasa Zitto Kabwe ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshindwa kuvumilia hisia zake kwa nyimbo za Bongo Flava na kuamua kushow wazi kupitia akaunti yake ya Twitter na kuweza kuonesha jinsi gani ambavyo ana feel uimbaji, lakini pia ana feel music kutokea kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti ngoma ya msanii Maua Sama. Tunafahamu moja kati ya baddest female artist ambaye anapatikana kupitia music industry ya Bongo Flava. Ngoma inaitwa Inapatikana kupitia EP ya msanii Maua Sama inakwenda kwa jina moko tu la Cinema, ambayo inafanya poa kabisa kupitia platform digital mbalimbali. Sasa Zitto Kabwe bwana ameweza ku appreciate song, lakini pia mpangilio wa sauti ambao Maua Sama ameweza kutumia kupitia ngoma ile pale inakwenda kwa jina moko tu la Vimba imekuwa ni moja kati ya tweet ama tweet ambayo inatembea sana, lakini pia ina trend kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo, ibaki again na zile story international, kitu gani ambacho kinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii mambele. Yo man, ibaki again mimi to Jackson Jambele, easy money inakuwa imekaa safi kabisa. Yeah, ibaki again na zile story ambazo zina kabisa mambele international, I see me international. Yo man bana, story kubwa ambayo inafanya poa kabisa international, tunaye Kanye West bana. Kanye West amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii till day one. Jamaa anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, yani ukisikia Kanye West mwenyewe anajenga ma feeling ama fikra kwamba jamaa ameweza kuzingua tena ama kitu gani ambacho kinamhusu Kanye West. Yo, tunafahamu kwamba mmiliki namba moja lakini pia tajiri namba moja kupitia mtandao wa Twitter, anazungumzia Elon Musk, ameweza kutoa maelezo ama kunyosha maelezo ni kwa nini bwana akaunti za Kanye West zimeweza kufutiliwa mbali kupitia mtandao wa Twitter. Sababu kuu ambayo Elon Musk ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na mnyamwenga Kanye West kuweza kuposti nembo inayokwenda kwa jina moja tu la Nazi ambayo ilikuwa na moja kati ya jamaa ambaye alifahamika duniani kama ni dikteta mkubwa Adolf Hitler. Yo, mnyamwenga design kama Kanye West bwana aliweza kuposti logo ya Nazi. Sasa baada ya kuposti ile kitu, mmiliki bwana akaamua kufutilia mbali Twitter account ya Kanye West kwa sababu moja kati ya masharti ambayo yapo, inawezekana hiyo kitu ikawa haihusiani kabisa. Hiyo mnyamwenga ameweza kuposti na kufutiliwa mbali kupitia mtandao wa Twitter. Tunafahamu bwana, mtandao wa Twitter ni mtandao ambao umekuwa na usimamizi mkubwa sana, na ukifanya vitu fulani hivi vya ajabu bwana, tambua kwamba tolewa kabisa usiwepo kupitia mtandao wa Twitter. And this time bwana, mmiliki ni mpya, na moja kati ya mmiliki ambaye inasemekana na masharti makubwa ni huyu jamaa ambaye this time anamiliki mtandao wa Twitter. Ibao ni story ya kwanza kwa zile ambazo zina bang up international. Ibaki again na story ya pili, kitu gani ambacho kinafanya poa kabisa international. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Money. Yeah, back again na ile story ya pili international, kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Leo tunaye Nicki Minaj, yo man, moja kati ya female rapper kutokea kule nchini Marekani ambaye anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunafahamu kupitia mashow, lakini pia kupitia matuzo. Nicki Minaj amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anakimbiza kinoma noma. And this time bwana, tunafahamu kwamba tusubirie joint kati ya msanii kutokea nchini Kenya anakwenda kwa jina moko tu la Bahati Kenya na Nicki Minaj. Oh my God, moja kati ya ngoma ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi sio tu Tanzania lakini pia East Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kwamba Bahati Kenya ni moja kati ya msanii ambaye anarepresent vyema kabisa East African Community. Tunazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania. Yo man, tukiona mafanikio ya Kenya ni sasa na mafanikio ya Watanzania. Hasa Bahati ameweza kututhibitishia hilo kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba tayari bwana ameshafanya kazi na Nicki Minaj, rapper kutokea kule nchini Marekani, lakini pia hajaweza kutusanua ni lini ngoma hiyo hapo ama joint hiyo hapo itaweza kutoka rasmi. Yeah, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo lakini pia international. Ba tukiwa tunafunga E Junction tunakuwa tuna ile story ambayo inafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na zungumzia ile story mia yusho. E bana, tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wanatamani kupata mtoto ni msanii lakini pia mwigizaji, namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Ni mtu ambaye amenukuliwa lakini pia amekuwa akiposti mara kwa mara kupitia akaunti yake ya Instagram design kama akiwa anawishi kupata mtoto. Yo, ume drop ya comment, unahisi ni kwa nini Wema Sepetu anaandika sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kupata mtoto? Inawezekana kwamba imeshindikana ama ni kitu gani ambacho kinamsibu Wema Isaac Sepetu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiposti kupitia mitandao ya kijamii till day one akiwa anahitaji mtoto. Nini sababu ambapo iko behind ya Wema Isaac Sepetu? Yo, nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. That's it for today. Tomorrow what can I say? Mimi ni Jackson Jambele, nyuma ya kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Tunawaka sana kupitia setup za E Junction, na hii hapa inaitwa Jilunge Media. Mimi ni Jackson Jambele. Yo man, we signing out.